Haiwezekani, kwa mfano tumeenda skuli ya Minungwini, hapa pana wanafunzi msingi darasa liko full, lakini sekondari pana wanafunzi watano. Maana yake ni changamoto ambazo zinahitaji kuamshwa, na mimi ni mwamshaji mzuri wa hizi changamoto kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu. Kwa nitarudi pale, nitakaa na uongozi wa shule, nitakaa na kamati ya shule ili kuona tunawanusuru vijana wale kuamka. Haiwezekani msingi waone umuhimu wa kuthamini elimu bila malipo, waone umuhimu wa kuthamini jitihada zinazochukuliwa na serikali, na wao watoe muda wao na wanafunzi wao wawepo katika maeneo ya shule. Lakini sekondari ina huduma zote, shule ina umeme, ina majengo mapya mazuri kabisa, lakini hapana wanafunzi. Serikali inawekeza fedha nyingi kwetu, inaboresha miundombinu kwetu. Je, na sisi tunarejesha ile hisani ya serikali kwetu? Na sisi tunarejesha? Hichi ndio ninachotaka kukiona. Nione watoto wanasoma usiku na mchana. Ikiwa tutasoma hivi usiku na mchana, tutakuwa tunaenda sambamba na jitihada za serikali kutuharamia elimu. Kwa hiyo nikuombeni sana na nikutakeni sana, nyinyi nyote hapa wadogo zangu, wanangu, tusome kwa bidii.